Ibana, yapasa utambue hili. Baada ya Single Again kufika katika nchi za wenzetu, basi Diamond Platnumz na Wasafi kiujumla, imesemekana hizi ni za ndani ndani kabisa. Diamond inasemekana kwamba alijisifu na kusema ya maneno haya: najivunia kuwa ni mmoja kati ya mtu niliyesababisha mziki wa Kitanzania kufika hapo. Lakini sio hayo tu, kwa hivi sasa Harmonize ni msanii anayelipwa pesa nyingi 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 sana katika show moja. Sasa hivi Harmonize analipwa milioni 50 kwa show moja. Ili aje katika show yako inapaswa uandae kiasi cha milioni 50. Sio hivyo tu, basi hata nyimbo zake kwa katika platformu yako yapaswa umlipe pesa kwanza, ndio yeye akuachie wewe ili uweze kuzisambaza nyimbo zake. Maana ilitokea katika nyimbo, baadhi ya nyimbo zilizopita na kulalamika katika mitandao ya kijamii kwamba kwa wakati huu basi amejizatiti na kuweka miraba yake vizuri, na wengi kama mnavyojua wasanii wa Bongo huwa walipwi pesa nyingi katika show. Imeshasemekana hapo nyuma kwa show zile za bia ama show zile za soda, lakini kwa muda huu show ya Harmonize ni milioni 50 per second. Yani unamhesabia masaa yake yeye ana perform show, akimaliza anaondoka na kibunda chake mkononi.